Na nguvu za shetani zimeshindwa. Oh, na nguvu za shetani zimeshindwa. Oh, na nguvu za shetani zimeshindwa. Haleluya, asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 14, maandiko yanasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tukae. Na hiki ndicho ambacho Mungu amenipa. Andika jinsi ya kutunza muujiza. Kama tutajenga usikivu mzuri kwenye somo hili na muamini Roho Mtakatifu ya kwamba linaweza kukusaidia kurudisha baadhi ya vitu ambavyo pengine umevipoteza kwa sababu ya kutokujua kanuni ya kutunza muujiza au kanuni ya kutunza kile ambacho Bwana amekwisha kufanya kwenye maisha yako. Nimeanza kwa kusoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 14, lakini nianzie hapa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, utaona kuna vitu pale vinaelezwa. Kwenye ule mstari wa 7 maandiko yanasema ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaeleza kwa habari ya sisi kukaa ndani yake. Lakini jambo la pili anasema kwa habari ya maneno yake kukaa ndani yetu. Hapo ndipo anaanza kutoa ruhusa. Anasema ya kwamba ombeni lolote mtakalo, ombeni lolote mtakalo. Alafu anasema nanyi mtatendewa. Ruhusa ya kuomba Mungu ameitoa kwa masharti na kwa kanuni. Ruhusa ya kuomba Mungu ameitoa. Amesema ukiwa ndani yake na maneno yake yakiwa kwako, manake neno la Mungu likiwa kwako, una ruhusa ya kuomba. Na akasema ukiomba lolote utatendewa. Tumepewa sifa ya kuomba na kupewa. Na ndio maana wengi wanapewa lakini wanapoteza kwa sababu ya kutokujua jinsi ya kutunza mambo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Yapo mengi Mungu anafanya, pengine yanaonekana ni madogo au yanaonekana ni makubwa au yanaonekana ni ya kawaida, lakini Mungu anaanza kuangalia vile ambavyo tunathamini na kutunza yale mambo ambayo tumeanza kuyaona kwamba Bwana anafanya. Akiona vile ambavyo tunathamini, hata kama kwa macho yanaonekana ni madogo, ndipo Bwana anainuka na kufanya mambo mengine baada ya kutunza haya ambayo kwanza tunayaona. Natamani Bwana asubuhi ya leo akupe neema ya kuelewa jinsi ya kutunza kile Bwana alichofanya kwenye maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kwa nini nafundisha somo hili. Kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa sababu. Kama umepewa kitu na Mungu, Mungu anachoanza kutazama ni vile ambavyo unathamini kile ambacho yeye amekupa. Namna ambavyo unathamini kile Mungu amekupa ndio garantii ya Mungu kufanya jambo jingine. Iwe amefanya kwa ukubwa au amefanya kwa kati au amefanya kidogo, kwa macho Unakithamini, unaona Bwana amefanya, siwezi kufanya mchezo. Maandiko yanasema sasa kwenye kitabu cha Yohana, niende kwenye somo. Anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5, maandiko yanaeleza wakati ambao Yesu alienda kwenye mji wa Yerusalemu. Maandiko yanasema alipofika kwenye mji wa Yerusalemu akamkuta mwanamke mmoja ambaye mgonjwa mmoja ambaye alikuwa amesumbuliwa kwa miaka 38, yupo kwenye kile kisima cha Bethesda anasubiri malaika wa Bwana ashuke aweze kutibua maji. Akitibua maji aweze kuingia, kwa sababu ilikuwa malaika akishuka mara moja akatibua maji, atakayewahi kuingia ndiye ambaye atapokea uzima. Lakini changamoto ilikuwa kwa yule mgonjwa, hata malaika akija akatibua maji, kutokana na uwezo wake kuwa mdogo, alikuwa anachelewa kuingia. Siko kueleza kwa habari ya uponyaji, naeleza msingi ili kwamba tuweze kuelewa mstari wa 14. Yesu baadaye anatoka anaenda kumkuta yule mwanamke, anaenda kumkuta kwenye hekalu. Yesu akajua huyu sijamsaidia, kwa sababu kuponywa sio shida, shida kutunza uponyaji. Haleluya! Kuponywa sio shida, shida kutunza uponyaji. Kubarikiwa sio shida, shida kutunza baraka. Kuinuliwa sio shida, shida kutunza level ya kuinuliwa ambayo Mungu amekuinua. Na ndio maana watu wengi wanainuliwa alafu dakika moja wako chini, kwa sababu waliinuka bila kufunzwa jinsi ya kutunza umaarufu. Walipokuwa maarufu walimsahau Yesu, wakabaki na umaarufu wao. Baadaye ilipofika saa ya kushuka, wanaporomoka kama maji ambayo yanatoka mlimani yanashuka chini, kwa sababu ya kushindwa kujua jinsi ya kutunza kanuni, jinsi ya kutembea na kanuni ya kutunza kile ambacho Bwana amekupatia. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana ametukumbuka Baraka Jangwani kutusaidia na kutuelekeza jinsi ya kutunza vile ambavyo Bwana ametupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu anamfuata baada ya kuwa ameachilia uzima, anamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa sababu shida sio kupokea, shida ni kutunza ambacho umepokea. Sikiliza kanisa, watu wengi sana wanakutana na Mungu, wanakutana na Mungu, Mungu anawatokea kwenye maisha yao, Mungu anafanya vitu kwenye maisha yao. Baada ya kufanya, watu hawajui jinsi ya kukumbatia vile ambavyo Mungu amevifanya kwenye maisha yao. Na ndio maana utaona ya kwamba baada ya kuomba jambo jipya, unaomba lile ambalo ulikuwa unaomba mwaka jana. Yamkini Bwana alikutokea kwa siku mbili au siku tatu akafanya, ukafanya mchezo, ile baraka Bwana ameifanya ikapotea. Kwa unajikuta ya kwamba unadua pale pale, unaomba jambo lile la Bwana. Kanuni ya Bwana akifanya amefanya, akifanya jambo linatulia kwa watu ambao wanajua kutunza yale ambayo Bwana amefanya. Akifanya hautaomba tena jambo hilo, utaenda kwenye level nyingine kuomba jambo jingine Bwana afanye. Lakini tatizo ni kwamba tunajisahau na kutokujua namna ya kutunza. Bwana akusaidie uwe mtunzaji wa yale ambayo Bwana anayafanya kwenye maisha yako. Haleluya! Hautabadilisha maombi kama utakuwa unapoteza kila kitu kila siku kile Mungu anachofanya kwako. Maombi yako yatabaki kuomba kile kile. Kuna wagonjwa ambao wanakuja madhabahuni pa Bwana, wanaombewa, wakiombewa wanapokea kwa sababu ya nguvu ya madhabahu, wanapokea kile ambacho Bwana amefanya.
Wapita wagonjwa wanaosumbuliwa kichwa, tena anapita kuombewa kichwa kile kile. Jumapili ijayo tena watu wapite mbele, wanaoumwa kichwa, naye anapita akiombewa anakuwa salama. Akifika nyumbani mambo yanabadilika, kwa sababu hajui kutunza upako wa madhabahuni akiwa peke yake. Mpendwa, kitakachokusaidia muujiza wako uweze kutulia ni kutunza upako ambao unapokea madhabahuni. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nataka nikwambie, lazima ujifunze kutunza nguvu inayokupatia baraka. Haleluya. Lazima ujifunze kutunza nguvu inayokuletea miujiza. Haleluya. Lazima ujifunze kile kitu ambacho ndio asili ya wewe kupata, lazima ujue kukitunza, na kama usipokitunza utakuwa unarudi nyuma, utakuwa unarudi nyuma. Yaani jambo hilo hilo utabaki unaombea jambo moja, you can go ahead, hauwezi kwenda mbele, hauwezi kusogea. Maana ukipokea madhabahu unapokea, na ni kweli Bwana anatenda, lakini ukifika mbele hauwezi kutunza kile ambacho Bwana amekifanya. Yesu anamwambia, anamkuta huyo hekaluni amekwisha kumponya, akasema, Yesu, sijamaliza kazi yangu, nachotaka kukuambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Yesu anaendelea, anasema sijamaliza kuongea, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unapokuwa unapokea neema ya Mungu ya utendaji kwenye maisha yako, tafsiri yake ni kwamba umempiga shetani. Magonjwa yote na matatizo yote na uvamizi wote ambao unatembea kwenye maisha yako unaosababishwa na shetani, unapoona udhaifu umekutoka, tafsiri yake ni kwamba Bwana ameshuka na nguvu. Mungu anapokuwa amefanya jambo, tafsiri yake ni nguvu ya Mungu imekuwa kazini kwako, na ndio maana ukaona badiliko. Nguvu ya Mungu ikitoka, maana yake ni kwamba unarudi kwenye ukame wa zamani, na mahali ambapo nguvu ya Mungu ipo ndipo pepo zinakimbia, na ndio maana unajiona uko salama.
Kitabu cha Luka 11, moja anze kusoma mstari wa 21 pale. Luka 11. Naomba usikilize vizuri huo mstari.
Yesu anaongea kwenye kitabu cha Yohana, lakini kwenye kitabu cha Luka pia tunaona. Nianze mstari wa 24, mstari wa 21 nitaueleza baadaye. Mstari wa 24 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Ishie kwanza. Asipopata au asiposema, asipoona, atasema, huwa anasema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu hutafuta mahali pa kwenda kupumzika. Hatafuti makazi ya milele, maana kwako kama alikuwepo ndio ilikuwa makazi yake. Anatafuta mahali pa kwenda kujihifadhi. Maandiko yanasema anatafuta mahali pa kwenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Sasa basi, kinachotokea ni nini? Anasema asipopata mahali pa kupumzika, hujisemea ya kwamba nitajirudia kwenye nyumba yangu nilipotoka. Shetani anachokifanya, anasubiri wakati ambao utakuwa umepoteza ushirika na Mungu, ili kwamba apate nafasi ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kabisa. Nasema tena, Mungu atusaidie kabisa. Shetani anatafuta wakati ambao unapoteza ushirika na Mungu. Ukipoteza ushirika, ndio yeye anatafuta muda wa kuingia. Na ndio maana akikosa mahali pa kupumzika, anasema kwamba nitairudia nyumba yangu nilipotoka. Nataka nikwambie ya kwamba kupata sio kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kupokea uponyaji sio kuwa salama. Kuinuliwa sio kuwa salama.
Yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona Bwana amefanya, usiseme ya kwamba umemaliza. Unapoona Bwana amesimama, ameunyosha mkono wake, yaani nguvu yake ipo kazini, usiseme ya kwamba umemaliza. Kinachomaliza mambo yote ni kuendelea kuwa na ushirika mwema na Bwana wa majeshi. Haleluya! Hautabaki navyo kama hautatunza ushirika na Mungu. Na ndio maana Yesu anapomwambia yule mgonjwa ya kwamba umekuwa mzima usitende dhambi tena, tafsiri yake ni kwamba simama kwenye neno, simama kwenye neema ya Kristo, simama kwenye msingi wa wokovu, simama kwenye utakatifu, simama kwenye mambo yote ambayo yanakusogeza karibu na Bwana, ambayo yanakusogeza karibu na Mungu. Yako mambo mengi ambayo watu wanajikuta badala ya kwenda mbele wanarudi. Mungu alifanya jana, tena wanarudi kuomba au wanarudi kuombewa. Ulichokosa ni kimoja mpendwa, ni kanuni ya kutunza yale Bwana ameyafanya. Nataka nirudie tena kusema ya kwamba Bwana akifanya amefanya. Pepo likitoka limetoka, majini yakitoka yametoka, magonjwa yakitoka yametoka. Unachotakiwa wewe ili kwamba uendelee kuviona ni kutunza ushirika na Bwana. Usipotunza ushirika na Bwana, Bwana anatoka, yote yanarudi, yote yote yanarudi. Bwana akusaidie, neema ya kusimama iwepo, kuweza kutunza ushirika na Bwana, ili kwamba nguvu yako isipotee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.